Kikosi cha timu ya soka ya Alliance Sports Club ya jijini Mwanza kimefanikiwa kufanya usajili wa wachezaji sita kutoka vilabu mbalimbali nchini ili kujiandaa na michuano ya ligi soka daraja la kwanza Tanzania Bara. Henry Kavirondo kutoka Mwanza, Tanzania ametuandalia taarifa zaidi.
Na pia forward, tulikuwa tunapungufu wa forward pia. Kwa tayari pia tumesajili maforward wawili. Kwa watu sita tayari tumeshasajili wachezaji sita ambao sasa hatuwezi kuwataja majina yao kwamba tumewasajili kutoka wapi. Bado ni siri yetu.
Akizungumza na Channel 10 jijini Mwanza, meneja wa kituo cha kukuza na kuendeleza michezo cha Alliance Sports Club James Bwire amesema baada ya usajili huo kukamilika Juni mwaka huu, kikosi chake kinatarajia kuanza kambi ya maandalizi ya ligi hiyo.
Katikati tulikuwa tuna upungufu upande wa goalkeeper. Kwa hapa tumejitahidi, tumeshapata goalkeeper, tumeshamsajili. Lakini pia katikati pia kiungo tulikuwa tuna upungufu na kiungo mmoja, naye tayari tumeshafanya hivyo, tumeshampata, tumemsajili. Lakini pia upande wa defender tunahitaji wachezaji wawili ambao sasa tayari tumeshawasajili.
Kuhusu benchi la ufundi la timu yake, amesema kuwa uongozi wa kikosi chake umejipanga kufanya mabadiliko makubwa kwa lengo la kuimarisha benchi la ufundi ambalo ndilo nguzo muhimu ya kikosi hicho kufanya vyema.
Kocha ambaye tumempata mpaka sasa ni kocha wa timu ya wanawake ambaye mpaka sasa nadhani kesho anaweza kaingia kambini na kuanza kuinoa timu ya wanawake, kwa maana kwamba tunataka msimu huu unaoanza angalau timu yetu ya Alliance iweze kuingia ligi kuu ya Tanzania. Huyo ndio tumeshampata na jukumu lake sasa ni kufanya kazi. Lakini kocha wa timu ya Alliance Sports Club, kwa maana timu ya wanaume, mpaka sasa hatujampata.
Timu ya soka ya Alliance Sports Club imejipanga kufanya vyema msimu huu katika michuano ya ligi soka daraja la kwanza Tanzania Bara ili iweze kufuzu michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara msimu ujao. Henry Kavirondo, michezo na burudani, Channel 10, Mwanza.